Kwa jina langu naitwa Ejide.
Na mimi ni Marceline.
Leo tumewaletea video kubwa sana ambayo itakuja kuwafungua macho.
Je, unajua tofauti kati ya asset na liability?
Unajua asset ni nini? Asset ni kitu ambacho chochote kile ambacho kinakuingizia hela kwenye mfuko wako, yani hela yako ambayo ulitumikisha na inakuingizia kipato kingine.
Liability sasa ni kitu ambacho kinachukua pesa mfukoni mwako, unakipoteza nje. Yaani unalipa vitu fulani, hiyo ni liability.
Unalipa vipi?
Yaani liability unatoa pesa kwa mfuko wako, unapatia mtu ama unalipa kitu, hiyo ndio liability.
Kwa hii video tutakuja kuwafundisha kila mtu ajue kitu ambacho uko nacho ndani ya nyumba yako, ujue ni liability au ni asset.
Asset.
Kinakuingizia hela uwe tajiri au kinasababisha uwe maskini.
Ama kinachukua hela uwe maskini.
Hivyo ni vitu ambavyo watu wengi wako navyo, lakini hawajui hicho kitu kiko kwenye kikundi gani.
Ya, nataka tuanze, nataka Ejid utuambie, yani utupatie mfano fulani ya asset ni nini. Like unaweza kusema asset ni kitu gani?
Kama vile ambavyo nimewaambia kwanza, nimewaambia asset ni kitu chochote kile ambacho kinasababisha wewe ukuwe tajiri. Yaani hela ambayo ulitumikia wewe ukauza kitu, hicho kitu nacho kinakuingizia hela.
Hela.
Yaani ni ile hela ambayo yako ya zamani, hayo ya miaka iliyopita, uliuza kitu, hicho kitu kinakuingizia hela nyingine.
Hela ingi, yes.
Asset ya kwanza naweza kuambia ni kitu kikubwa sana, ni nyumba. Kila mtu unajua anakuwa na nyumba au una manyumba, inategemeana una nyumba ngapi uliuza au vitu gani ambavyo umeshauza. Hiyo nyumba unapotia mpangaji ndani, hiyo inakuwa ni asset, kwa sababu ule mpangaji anapaswa kukulipa kila baada ya mwaka, kila baada ya mwezi anakulipa.
Kabisa. Asset. Ana kabisa.
Yani au ni ofisi fulani uliwapatia watu fulani watumikie ndani, wanakuwa wanakulipa kila mwezi, au uliwapa wafanyabiashara wafanyie biashara kwenye nyumba yako, hiyo ni asset kwa sababu kila mwezi unakuwa unapata hela.
Inakulipia na kuingizia hela kabisa.
Yeah. Sasa wewe nyumba inakuaje liability?
Sasa nyumba inakuwa liability ni hiyo wakati unachukua nyumba kwa deni. Ukishachukua nyumba kwa deni, unaenda unakaa katika hiyo nyumba, lakini haikuingizia hata senti moja. Kila mwezi unailipia pesa. Kwa hiyo wakati nyumba inakuwa mzigo kwako, inakuwa liability kwako, kwa sababu nyumba kila mwezi unachukua pesa kutoka nyumbani mwako, basi unalipa hiyo benki ama unalipa mtu fulani ambaye alikununulia hiyo nyumba, na hiyo inakuwa liability.
Kwa ufupi kuhusu vitu vya nyumba, ujue ukweli kuhusu nyumba ni liability au ni asset.
Ni asset.
Wakati nyumba wewe ndo unatoa mfukoni mwako unaenda kulipa, wewe ujue hiyo ni liability.
Ni liability.
Wakati unaona ile nyumba inakuingizia ndani ya mfuko wako, hiyo ni asset.
Hiyo ni asset.
Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa kujua. Watajiri wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo. Akiuza nyumba ana mpango ailipe haraka ili amalize kulipa, atie mpangaji ndani. Kama alikuwa anaishi ndani ya hiyo nyumba anatoka yeye, kisha anamkalisha mtu mwingine.
Kabisa. Yes.
Ili huyo mtu mwingine akuwa anamlipa. Katika ile hela ambayo anakuwa anamlipa, hiyo inaingia mfukoni mwake.
Inaingia mfukoni mwake, na ndio maana kulilipa, na ndio maana ina become asset.
Na nyumba ukumbuke alimaliza kuilipa. Asset. Na wakati wote ule ambaye anakuwa anakaa pale, ule mpangaji anakaa mwa ile nyumba, ule mtu akitaka kuuzisha nyumba, mpangaji hatasema hutauzisha nyumba.
Yes. Kwa sababu yeah, nyumba ni ya kwake.
Ni nyumba ni yake.
Wewe mpangai kwake ni liability, si asset.
Yeah. Yes.
Kwa sababu analipa mwenye nyumba.
Yes, yeye ndo anatoa hela analipa. Yeah, yeye inakuwa ni hivyo hivyo. Na kitu kingine ambacho ni asset inakuwa ni stocks.
Yes.
Naposema stocks, na mimi napaswa kuwafafanulia ni kitu gani.
Ndio.
Ni kuwa na nusu ya company fulani. Yaani kuuza ka kitu, kuwa na shares au kuwa na percentage fulani ya company.
Yeah. Percentage fulani ya company. Ndio.
Tuseme kwa mfano kila mtu anajua Facebook.
Ndi kabisa.
Au kama hujui Facebook unajua Google, zile ambazo watu wanatumia. Hizo ni company. Walmart, Tyson au company za kutengeneza dhahabu, zile ambazo zinachimba madhahabu, wanauzisha dhahabu vile.
Yes. Kama uko Kenya ni Safaricom, kama uko Tanzania inaweza kuwa kama Airtel, Vodacom, ukiwa Congo ni Airtel.
Yes. Yes. Yes,
Hii yote ni ma company unaweza kununua.
hizo ni company. Unaweza kukatia hela ndogo yako pale mwa ile company.
Ndio.
Wakati ile company inakuwa inapata faida na unafaidika. Tuseme kwa mfano unachukua dola 2,000 unatia kwenye company ya Amazon kwa sasa hivi.
Ndio.
Ukitia kwenye company ya Amazon, baada ya miaka miwili unakuta hiyo hela yako imeshakuwa kama 2,200.
200.
Inategemeana, lakini baada ya miaka inavyokuwa inaenda, hela zako zinaendao zinakuwa, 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 ndivyo watajiri wanavyofanya.
Ndio. Zinakuwa, yeah.
Hiyo ndo inaitwa stock.
Stock sasa unapaswa kukitia mwakili ili kuje kufanya vile ambavyo ulikuwa unatia hela zako kwenye benki, usiku unagawia benki. Kwa ile video ambayo ya nyuma tulisema msikuwe mnatia hela zenu kwenye benki, zitie kwenye masoko au uanze business wewe mwenyewe au iuze kitu ambacho kesho kitakuja kukuletea hela.
Masoko kabisa. Kitu ambacho kinaongeza pesa. Nataka niongelee kitu kingine ambacho ni liability.
Yes.
Watu wengi tuna magari nyumbani mwetu.
Oh my God. So nataka tusikuwe na gari.
Yaani sisi tuna magari, lakini nikishanunua hiyo gari naitumia tu kwa starehe.
Yeah.
Gari anaingiza kitu fulani, gari nakaa kwangu yani naenda onyesha watu kama nimenunua gari. Nakupatia mfano kama Mercedes. Nikishanunua Mercedes ya kwangu, hiyo ni liability kwa sababu mara nyingi hatuitumii, tunatumia Mercedes ili tutembee tu, hatutumii ili tupatie mtu hiyo Mercedes kila mwezi ama kila siku atupe pesa. Na kumbuka, liability ni kitu ambacho kinachukua pesa mfukoni mwako, kinatoka, haiko asset ambayo inaingiza pesa. So gari inapasha kuwa asset kivipi sasa?
Yeah. Gari inakuwa asset wakati huo unakuwa unaitumikisha kwenye biashara au gari inakuwa inakuingizia kwenye mfuko wako.
Kabisa.
Tuseme kwa mfano, ukikuwa unafanya utaxi, unakuwa taxi voiture au unakuwa unafanya Uber, Lyft, food delivery, hivyo inakuwa ni asset.
Uber ama Lyft? Yes. Yeah. Asset, yes.
Inakuwa ni asset kwa sababu inakuwa inakuingizia hela ndani ya familia yako au ndani ya mfuko wako.
Ni mfuko wako, yes.
Iko tofauti na vile unakuwa unaichukua unaenda kutembea, unaenda kazini, unaenda sokoni, unaenda sehemu zingine zote zile. Vile unauza gazi, ile gazi ni hela ambayo inatoka mfukoni mwako. Lakini hapo hapo ujue ukienda kufanya Uber wanakulipa, ukifanya taxi wanakulipa, ukikuwa unafanya hivyo vya kufikisha vyakula kwa watu wanakulipa. Hiyo inakuwa ni asset.
Asset.
Hivyo vitu viwili ujue, gari yake inaweza kuwa liability ukipenda, na inaweza kuwa asset.
Inakuwa asset ama inakuwa liability.
Inaweza kuwa asset na liability. Ya hivyo vitu. Sasa kitu kingine unawazia kinakuwaga liability.
Yeah, najua watu wengi wameshakuwa na mafamilia na wamekaa kwa nyumba. Kuna watu wengi wana madeni za benki. Na kumbuka ukishaomba deni, hiyo deni basi hiyo deni itakuwa liability. Kwa nini? Kwa sababu unachukua loan ya miaka sijui 30 ama 40 ama sijui 20, lakini kila mwezi naomba ulipe pesa. Hiyo deni unayo, siku utashindwa kulipa hiyo deni, basi watafanya ni watachukua hiyo kitu. Na kuhesabu hiyo kitu, kwa sababu unalipa kila mwezi, pesa zinatoka mfukoni mwako, unalipa bank na tena utalipa na interest, basi hiyo ni nini? Ni liability.
Liability. Yeah.
Sasa deni ukishakamata hiyo frank pesa ya benki, basi ujue kama hiyo ni liability. Nataka nijue kama kitu kingine kinaweza kuwa kama assets.
Yeah. Kitu kingine ambacho kinakuwa asset inaweza kuwa bonds. Bonds nayo ni sawasawa na zile stock market, lakini ziko na utofauti kidogo.
Ndio.
Bonds ni vile unachukua hela yako unaikopesha serikali au unaikopesha makampani.
Ma company, yes.
Unaweza kujiuliza sasa, mimi nitakopesha serikali kivipi na wakati mimi sina hela nyingi? Serikali nataka hela yako hata ikikuwa $1. Kumbuka wakati unaenda kuuza kitu sokoni lazima ulipe tax.
Tax, yes.
Ukifanya kazi hata ukilipa $5 lazima ulipe.
Tax.
Sasa vitu kama hivyo, serikali ingekuwa haitaki hela zako hata uchangie katika business au katika biashara vya serikali, hawangekuwa na kukata taxi ukiuza kitu cha $1, hawangekukata sesi ngapi au hungelipa kidogo vile vile ambavyo unakuwa unawazia wewe.
Ndio.
Lakini kiasi chochote kile ambacho uko nacho unaweza ukakitia ukakopesha serikali, serikali ikikuwa unafaidikia. Na kitu kingine unaweza ukakopesha makampani ambayo anafanya biashara, unawakopesha hela zako, mnaelewana, mimi mtakuwa mnanipa faida ya kiasi fulani baada ya mwaka, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20.
Inakuletea faida.
Na utofauti wa stocks na bonds ni kwa sababu stocks wewe ndo unauza wewe mwenyewe, unakuwa una control vile ambavyo soko inakuwa inapanda, unauzisha, ikifanya hivi vile vile, inategemeana na miaka mingapi unakuwa unataka hizo hela zako zikae ndani.
Ndio. Inapanda, yes. Ndio.
Lakini bonds mnaelewana na serikali, wakati unaenda unawapa hizo hela zako, au wakati unakopesha company unawaambia mimi nataka niuze bonds za miaka 10, miaka 20.
Miaka 10, yes.
Kila mwaka mnanipa faida ya percent, yes, inategemeana na vile ambavyo mmeelewana.
Kama percentage 2, 5 ama 10. Ndio.
Hiyo iko warranty, unakuwa unajua hiyo lazima nitaipata.
Kabisa.
Lakini stock market au stocks zinakuwa na utofauti. Mwaka huu zikipanda sana unapata faida kubwa, zikishuka sana ya ndo wanasema 10% mara nyingi Wastani, kwa sababu mwaka huu unaweza kuwa na 20% ya faida, mwaka mwingine ukawa na 5%.
Shuka basi unapata faida ndogo. Yeah. 5% ama 6%.
Ya, unaona sasa inakuja kuwa average, unakuwa unasema hivyo.
Yes.
Sasa utofauti wa bonds ni kwa sababu unakopesha company au serikali, lakini stocks we mwenyewe ndo unaenda unauza pale pale, unatia zile hela kwenye company fulani, huwakopeshi ni kwa sababu unauza shares, unauza kipande cha company.
No, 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 yeah. Cha company.
Hivyo ni vitu.
Na kuongeza kwa hiyo bond ni kama wewe unapana pesa. Ukishapana pesa, unaona kama Afrika mara nyingi una pesa zako, mtu anakuja anakuambia nipatie pesa fulani, nitakuongezea basi percentage 5, lakini nitakurudishia hizo pesa zako na hiyo percentage.
Yeah. Yes.
Hiyo ndio naweza nikapana kama mfano.
Yes.
Kitu kingine napasha pana kama mfano kama ni liability ni kama mortgage.
Yes.
Ama let's tuseme basi tax.
Yes, tax.
Kuna watu wengi wana madeni za government. Unakuta mtu ameshakaa miaka miwili mitatu hajalipa government, na inapaswa kila mwaka ulipe nini? Tax.
Ulipe.
Sasa hiyo pesa ambazo wewe unazo za government ambazo hujalipa, haujaenda kudeclare tax za kwako, basi hiyo ni liability kwa sababu ni deni. Miaka 10 itapita, miaka 20 itapita, lakini utalipa hizo pesa za government. Hiyo ni liability kwako. Hiyo ni mzigo kwako kwa sababu unapaswa kulipa hizo pesa.
Yeah. Na kitu kingine inakuwa ni asset. Asset, kumbuke, ni kitu ambacho kitakuingizia hela kwenye mfuko wako.
Mfuko wako.
Inaweza kuwa ukiuza shamba au ukiuza parasera.
Ndio.
Haijalishi uko wapi, uko Ulaya, Afrika, sehemu yote kwenye uko unaweza ukauza kapande kadogo ka udongo, sehemu unauza ile sehemu.
Africa first, yeah. Ka udongo, yes.
Baada ya miaka 2 ukaenda kuuzisha ile sehemu, lazima hela zitakuwa zimepanda. Wakati utauzisha na faida, hiyo ni asset kwa sababu uliuza kwa hela ndogo, unauzisha kwa hela kubwa.
Mara nyingi. Kwa hela kubwa.
Au wanajenga, au wewe mwenyewe unajenga pale. Wakati unajenga ni liability kwa sababu inakuchomoa hela kutoka mfukoni mwako, unalipa wale ambao wanajenga na watu wengine.
Yeah. Unalipa.
Lakini ukishamaliza, wakati unaanza kulipisha watu ambao wanakuwa wanatumikia ile sehemu, hiyo inakuwa ni asset.
Yes. Ndio. In asset, yes.
Hicho ndio kitu kingine ambacho kila mtu anapaswa kujua. Na kuna vitu uko navyo hapo nyumbani mwako, ukipenda vinaweza kuwa asset au vinaweza kuwa liability. Ukikuwa na vyombo ambavyo unakuwa unaona unatumikisha, tuseme kompyuta.
Ndio.
Kompyuta yako unaitumikisha kwenye business. Unaitumikisha kwa sababu bila kompyuta huwezi kufanya business kwenye company au kwenye nchi zingine zingine.
Company, yeah. Ndio.
Au we ni fundi gari, fundi vyovyote vile unavyotaka fundi anaweza kuwa kwa njia nyingi.
Ndio.
Unaenda unauza Tronovis, ile Tronovis ambayo unauza pale pale unaenda kuiuza inakuwa ni liability.
Hiyo ni liability lakini.
Lakini wewe mpango wako unasema mimi nataka niuze nikuwe nauza ile Tronovis, leo nafungua mapine ya gari zikitoboka yule mtu anilipe.
Ndio.
Hiyo ujue ile spana kusaidia kufungua, kisha unaingiza hela kwenye mfuko wako.
Mfuko yako na hiyo inakuwa asset
Hiyo inakuwa ni, na hii inakuwa ni asset.
kabisa.
Mashine za kulima, mashine za kushona, mashine za kufanya vitu vingine vyote vile tofauti tofauti. Unaweza kuwa na ile mashine, mtu anakuja pale anakulipa ila itumikishe.
Ndio.
Hiyo nayo inaweza kuwa asset.
Kabisa. Asset, yes.
Sasa mjue vitu ambavyo mko navyo hapo nyumbani mwenu, kama hicho kitu kinakuwa ni asset au kinaweza kuwa liability.
Inakuwa liability.
Kuna vitu vingi ambavyo watu wako navyo hawajui kama ni asset au ni liability. Kama kinakaa hapo tu kwako, unaendelea kulipia kila mwezi, hiyo ni liability. Ukiona kinakuingizia mfukoni mwako, hicho nawazia kufikia hapo mmeshaelewa tofauti.
But hiyo inakuwa ni asset. Hapa kabisa wameshaelewa tofauti kati ya liability na asset.
Yes.
Na wajibu wetu ni kukuelewesha tu, ufanye angalisho ama uangalie vitu ambavyo una nyumbani mwako ama vitu ambavyo unakamata decision, naenda kununua hiki kitu, hiki kitu itakuwa asset kwangu ama kitakuwa liability kwangu.
Yeah. Jameni, mkuwe makini sana kwa sababu kuna vitu vingi kwa sasa hivi vinapitia kwenye mitandao.
Ndio.
Muepukane na vitu vya kutaka kuwa tajiri haraka. Mfanye vitu, mtafute utajiri wenu polepole.
Kabisa.
Ndio maana sisi tutakuja kuwafundisha. Kitu tunaombwa ni kubonyeza hicho kidude chekundu hapo chini, usubscribe na ushare video na ulike na utuambie uko kwenye nchi gani. Wakati tukwambia uko kwenye nchi gani, sisi tutajua.
Sisi tutajua hiyo, yani tuambie kama ni topic fulani ambayo mnapenda tugusie.
Mnapenda. Yeah.
Tunataka hiyo feedback kutoka kwenu.
Yeah. Moja ni nguvu.
Umoja ni nguvu. Think big.
Think big.